Enda kalima baba.
Kwa hiyo ambao wanakuwa wale wanakuwa na shida gani eti?
Meza hivyo. Chota viwili vya mwisho. Fast, haraka haraka.
Au nisogeze fimbo.
Awaga anajaza chote twa karibu.
Tena pesa ungekuwa unapambana. Mimi baba hajai kunibembeleza kama hivi.
Si nisogeze fimbo.
Sijui baba ana upendeleo, hatubembelezi, sina sifa.
Mimi dada. Sio wewe na sifa. Mimi tu hajai kunibembeleza.
Sifa ya kukiseka.
Pia zaidi ya hapo
Alafu ila amejitahidi.
Eh, kweli. Unaweza tukamhurumia hata akisema ameshiba kuliko Beza.
Haya. Maisha vitatu. Chota vitatu haraka haraka nikuone hapo.
Asikurithishe Beza kiburi dada kula.
Ningekuwa mimi naenda maili 5 mazee. Nenda tu.
Fanya zaidi ya utaratibu wa mwingine.
Na wewe ndo hamna kitu.
Nasubiri waseme ishia hapo hapo.
Na wewe mdomo tu hamna kitu.
Hey, baba kanakula.
Baba nimeshusha pale
Hamna.
Kanakula.
chair.
Basi tu akijulikani kinakoenda chakula.
Ilikuwa zamani.
Ila kula kanajitahidi.
Baba Jula maji unywi.
Labda chai.
Jana nimekula dada vikombe vitatu ila vidogo.
Kakikombe ka chai kamoja.
Mama wenda kusimamia mimi.
Leo nimekula tena. Yaani dada nashukuru.
Unashukuru wapi wakati napo anakusimamia Farisayo lakini bado nasumbua.
Eh, fahali ndo akunisimamia.
Sasa nahamasisha wengine yale.
Mimi wakunisimamia kina fahali.
Umefika. Hujanipiga janga la maji. Chukua cha mwisho basi ndio uenda. Mchukue wote na pesa. Haya wote chukueni cha mwisho haraka. Mtoke hata kabisa hapa msitoke msiwaone.
Besa anachota kakaribu.
Damode.
Kale bwana, hicho ni
Wanet, umeshiba?
unaenda kukiweka wapi hicho umeshikia kwenye mkono?
Nilikuwa natumili mpaka hey. We, amesema baba kijiko cha mwisho. Ndio kijiko cha mwisho hicho Besa.
Damode na vita na mimi.
Hey.
Lakini jembe tu tulikuwa tunalazimisha kulima.
Yeah.
Bwana jembe.
Yaani nimeacha na kuedit ili nione vijiko 20 vya Besa.
Hawa tunakasirika. Yaani jamani kila kitu lazima mposti.
Ndio mimi alimjibu eti unajua nani?
Ndio nataka niongee hapo. Sasa kwenye mtandao napata shida sana.
Nasema nyie watu ni shida.
Na alimjibu eti ndio wanavyofundishwa. Ndio unajua.
Yaani ni shida nyie kila kitu.
Wewe na usibani kule
Na wewe kila kitu lazima uone.
Eh, kila kitu lazima uangalie na kila kitu lazima ucomment.
Naona majibu ya Sifa amewajibu jibu.
Eh, kila kitu lazima ucomment. Kila tukukatara. Aneti. Mbona mwangalia baba jicho la ukatili?
Nataka nimruhusu wakati hajazi kijiji.
Yesu ninamwagika. Ndio kulia kwako.
Mpaka tumalize hapa ndio tutaenda kujazia kule.
Ongeza spidi za uishi haraka haraka.
Nagoma kushuka tu.
Yaani watu wako Marekani huko wanatamani na mimi wangekuwepo ndo hapo nyuma.
Baba kweli. Mimi mwenyewe tu hapa natamani nashindwa.
Hey. Sawa.
Pesa umekula ngapi? Umejibu
Vitatu. Toka umeanza.
bado saba.
Baba
Mbona mimi nashindwa kuhesabu?
kila siku baba anakula na watoto wake, mimi tu hapa kuleta habari.
Ndio maana tuhangaiki na wewe.
Siwezi kuhesabu ngapi.
Ndio maana tuhangaiki na wewe.
Njaa na njaa.
Wewe shika kijiko. Wewe pole mtumishi. Utafikiri ni jembe tu kulima.
Ili zaidi ya jembe baba. Ili zaidi ya jembe, bora mtu akupe jembe.
Haya, lima sasa. Matuta 10 tu. Uliyekula ndizi moja?
Ah, moja na nusu.
Tangu asubuhi.
Kamwambia mama, sasa hapo amempostia.
Yaani kila siku mimi ndo sili.
Nani?
Na Anyesi anasema tumwambia mume wako.
Nilazimisha tule pamoja. Au nawe namkimbia taulani pamoja.
Hapana, hapana, anakula ya.
Ah, we
Anakula.
Dabeka hata cha nne hakijafika.
Atakula leo.
Kuna wali ndo naishi.
Askofu, mbona umeshika tu kamera alafu wewe ndo kwa.
Tena nyie
Hey, baba eti na mimi na mimi.
Ah, wewe na sifa sina mshaka.
naona joto.
Mbona tu uko wote? Kwa kweli wako.
Na baridi imeisha.
Sisi ni wale tusiohitaji msaada wa kusimamiwa.
Hivi huyu Laurent ni mbloko kwa sababu ana mambo ya ajabu sana.
Wapi?
YouTube. Yaani mchunguzi. Laurent Laurent.
CCM.
Yaani huyu ni shida tu.
Kone yako.
Ndio.
Ezi njoo baba wangu. Wewe sio mandu.
Naenda kukutana na watu mandoka. Eti wa
Nani baba?
ndoka jina hapo sawa.
Ah, kako vizuri baba.
Wewe Sauli. Wanaomba kuchukua sipago.
Amekula vijiko vinne tangu aanze.
Kwamba ito mkano.
Na wewe usinisumbue marahaba. Nenda kali na baba.
Wewe unalo? Eh? Mambo.
What do you see?
Njoo hapa.
Ninawisha mimi.
Next time.
Ninawisha mimi.
Sogea hapo.
Nawisha mimi upate baraka.
Maziwa wewe. Baraka inalazimisha.
Asiponawisha atabarikiwa.
Anahangaika tu kutafuta. Leo ngapi 20?
Baba vitatu.
Kwenda zako.
Ndio gani?
Nenda huko.
Awe kama Bariki alivyomwambia Manyasi ndo naenda.
Eti ni
Nenda uani. Mwagage. Ndo naenda hivi.
Eti ndo naenda hivi.
Ndio kilichombakisha kwanza hicho na
kwanza
Hicho ndo kilichomfanya baki kosa nidhamu.
pita nchini.
Mama Karo.
Bwana Yesu.
Mbona uli?
kaa pale.
Mimi kula furaha cheni.
Basi injinia apite pale.
We nini? Kaa kule, mimi hapo nanitinga nitakulaje?
Huku nafasi hazitoshi.
Nami nakula.
Kula Janet da moja.
Nakula. E Mungu wa mbinguni.
Pacha waeleze na injinia. Wanakula chakula kieleweki kinakoenda.
Pita pale injinia, pale pale.
Sasa afadhali msimami wake kama hivi. Mama mimi nitamshutije?
Mchungaji utakula 10.
Ndio kinakwenda uone mwili unajengwa sana, unajengwa
Mpige Yohana picha.
Eti ni mwili
na nini askofu?
Mpige Yohana picha.
ndio nakwenda hivi.
Ndio. Hey, jamani baba Mbarikiwa hapo yuko kula na watoto wake. Yaani kasoro Modesta tu hapo ndo amegoma sijui sijui.
Oh, Besa hajanipa kijiko. Oh, eti anataka nipe chake ili ya edition ndo aende.
Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hatunyanyapai.
Amen.
Katupenda vile tulivyo, tumetoka kwenye hali hafifu, dhaifu sana.
Watu wanazitafuta hizo chance
Unamuona kama yule kule, yaani
Aneti baba amesema kaa kwenye kiti.
wanakaa humu.
usisikie hajaolewa, ni binti ameolewa. Ila sasa kula na babake ni changamoto kali.
Tena amelelewa humu humu ndani, bora hata ningekuwa mimi.
Kalelewa humu, tumeishi naye miaka ya kutosha, ndio alikuwa wa
Miaka ya kutosha.
Ah,
kwanza kwanza.
si alikuwa anauza duka da?
Sasa tulianzia huko.
Wakati baba yuko huko.
No, okay.
Baba tutamkuta wapi tena?
Jamani.
Wakombozi. Kula, pambana.
Yaani watu wanatamani wapae huko kwenye mitandao.
Dabetha ameninyima kijiko.
Waje wakae hapo ulipokaa.
Sio mandonga. Ndio eti njoo kaka mzuri sio mandonga.
Eti wewe sio mandonga, nenda kalale. Kama ni mandonga usiende.
Nakunywa mama. Tumekula wote mama.
Nafikiri nikakumaza. Nafikiri nakunywa Panadol.
Tumebandika maziwa.
Eti.
Tena tafikiri mmeniacha
Tumebandika maziwa ndugu,
Maziwa yapo sehemu gani?
potelea pote, mtakuwa mnakunywa maji na maji hamna.
nimeomba toka muda hawajasikia.
Yako mama. Tubadilishane na gunia la mkaa.
Unasemaje?
Sio anaangalia anasema kasifa akana sura, akana sura ya
Yako wapi?
Hapo hapo.
kutubu.
Sehemu gani?
Hapo hapo mezani.
Haya hapo mama.
Ya hapo kwenye kopo.
Kwa mama anasema akana sura ya kutubu.
Naweza akikusema unalia.
Afadhali saizi tubadilishane na gunia la mkaa.
Eti naomba nikunywe.
Haina kijiko cha mwisho.
Yaani ningekuwa ni mimi nasimamiwa hivi, ningeota na kwenye ndoto.
Na bahati mbaya maji hunywi.